Pata ushindi na kuendelea katika hatua zinazofuata katika kombe hili la Azam Federation.
Pili, mchezo unafuata tarehe 18 mnarudi kwenye NBC ambao nyinyi pia ni mabingwa watetezi dhidi ya Kagera Sugar.
Ndio. Naam.
Nini ambacho mnakiona kuelekea kwenye mchezo huo kwa upande wa klabu ya Simba?
Maelezo ni kama awali kwamba timu yetu imejiandaa kwa ajili ya kushiriki mashindano na kutetea ubingwa. Kwa hiyo tunatetea ubingwa wa FA lakini tunatetea ubingwa wa ligi. Kwa hiyo timu itakwenda Kagera kwenda kucheza michezo miwili katika eneo la kanda la Ziwa.
Mwekezaji ameweka bilioni 2 kuelekea kwenye ujenzi wa uwanja wa klabu ya Simba. Mashabiki wamekuwa wakiambiwa na wanachama ni wakati wao na wao kuwekeza nguvu zao kwenye mchango. Kuna utaratibu gani ambao klabu mnaufikiria kuweka au kama upo wa namna ambao viongozi, wanachama na mashabiki wanaweza kujoin kutengeneza nguvu yao ya kuchangia kwenye ujenzi wa uwanja wa Simba ambao umezungumzwa hivi majuzi?
Kwanza slogan ya Simba ni nguvu moja, na kwanza tunamshukuru kwa mwenyekiti wetu aliyepita na sasa ni rais wa heshima kujitolea hiyo bilioni 2, lakini ni nyongeza ya yale ambayo amewahi kuyafanya awali. Tutatoa utaratibu hivi karibuni, wanachama, wapenzi na washabiki wote kushiriki katika ujenzi wa uwanja. Tumeweka dhamira hiyo na tutaitekeleza.
Bila shaka michezo ya kimataifa itaendelea kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Tunaamini itakuwa hivyo bila shaka.
Labda mwenyekiti, au mpango wenu wa kujenga uwanja kukamilika, kama mnatazama kujenga uwanja kiasi gani
Tunaangalia gharama na mahitaji, lakini tunakadiria kujenga uwanja usiopungua capacity ya watu 30,000.
ambao thamani yake?
Sasa ndio tuko kwenye hesabu, hatuwezi kutoa hesabu alafu baadaye tukaja kusahihisha tena.